E bana, mambo vipi? Goli la Jean Charles Ahoua limetosha kweli kweli kuipa pointi tatu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, si ndio? Hakika Simba ni mnyama mkali bwana, amekwenda kuunguruma nje ardhi ya Tanzania na kuiheshimisha bendera ya taifa hili la Tanzania. Mimi naitwa Cisco, lakini tunakwenda kuzungumza naye hapa mzee wa friji bovu David Pascal. Lakini kabla tujazungumza chochote, wacha pia nikupe taarifa njema bwana kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. David Pascal, kwa vizuri.
Bwana mimi sijambo.
Jean Charles Ahoua umemwona?
Ah, huyu jamaa na balaa.
Muonekano mpya. Umeelewa vizuri eh?
Alafu avaa balaa. Ule msuko ule sio mchezo. Huwezi ukasuka kama hujui kucheza mpira.
Ndio.
Huwezi ukasuka kama hujui kucheza mpira.
Kucheza mpira.
Ule muonekano umeashiria kwamba kauli za watu wengi kwamba Jean Charles Ahoua anapokuwa Simba sasa hivi anaonekana kwenye matukio muhimu tu, lakini anaweza asiwe na msaada mkubwa sana kwenye timu.
Yes.
Ile kauli yeye huwa anawajibu kwa vitendo, kwa sababu Jean Charles Ahoua ameonekana kwenye michuano ya kimataifa, of course hakuwa bora sana, kwa maana kwamba kwenye takwimu amekuwa bora, lakini uwanjani amekuwa na mistake ndogo ndogo nyingi sana.
Yeah. Ndio.
Lakini unaona leo amefunga goli ambalo limekuwa gumzo kweli kweli. Unajua kama hauko na hiyo maturity ya hali ya juu, halafu unapewa pasi ya namna ile, ingekuwa ni mchezaji mwingine pengine angepoteza. Lakini tazama composure na utulivu wake, tazama namna ambavyo ameweza kukadiria vizuri kwamba niko katika eneo gani, anafunga.
Ndio.
Kwa kwangu mimi naweza nikasema hauwezi ukawa MVP kama hujui mpira. Kazi ya playmaker na inside number 10, cha kwanza lazima aweze kukadiria pasi zake ambazo anapiga kwa washambuliaji, aweze kutoa assist za magoli ambazo ni suitable, lakini pia awe bora sana kupiga free kick, kwa maana kupiga mipira iliyokufa kwa usahihi mkubwa sana, lakini pia lazima aweze kupiga kona, kuchonga kona.
Yes. Okay.
Na jana tuliona, sio jana, katika mechi ambazo amecheza za ligi kuu huwa anapiga kona ambazo zinadumbukia, zinataka kudumbukia zenyewe, halafu watu wanamalizia shughuli.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Jean Charles Ahoua amekuja kuwa mchezaji wa kipekee sana kwenye ligi yetu.
Yes.
Wamepita viungo wengi sana washambuliaji, kwa maana ma playmaker namba 10, wamefanya mambo mengi sana kina Clatous Chama. Katika nyakati Chama alikuwa kwenye ubora wake, Chama alikuwa bora sana, lakini kwa miaka hivi karibuni ukijaribu kuweka kwenye mzani hauwezi ukampata mchezaji wa kigeni ambaye anacheza katika eneo la namba 10 akawa ana ubora kama wa Jean Charles Ahoua.
Yes.
Kwa hiyo ni wazi kwamba Jean Charles Ahoua sasa hivi amekuja kuteka, wao wanasema kukonga, wazungu wanasema kukonka, yani kwa maana kuteka sasa ule ufalme katika idara hiyo ya kiungo mshambuliaji kama playmaker namba 10.
Ndio.
Ukiangalia kwenye ligi mpaka sasa ana assist za kutosha na magoli ya kutosha. Huko huko pia ameshafanya makubwa sana. Yeye anakimbiza kina Faisal Salum Feitoto. Njoo huku sasa ameenda kufunga goli ambalo lilikuwa ni goli muhimu sana kwa Simba.
Yes.
Fahamu ya kwamba Simba kama leo wangetoka sare, na maana wangekuwa kwenye mtihani mwingine mzito sana kutafuta hatua hiyo, kwa sababu tayari walikuwa na timu tatu ambazo zinalingana points 6 kila moja. Bravos wana 6, Constantine wana 6, Simba wana 6.
Yes.
Kwa hiyo kama wangetoka sare Simba angekuwa na 7, au kama angefungwa Simba angekuwa na 6. Kwa wameenda kufanya maamuzi, na angalia sasa hivi mara baada ya kumsema sana Jean Charles Ahoua alivyoenda kujiongeza mazoezini, yuko physique sana.
Ndio.
Ukijaribu kumwangalia work rate yake kubwa sana uwanjani, ana nguvu sana miguuni sasa hivi, anaweza akapita katikati ya mabeki, hajali kama zamani. Hapo siku mbili tatu huko nyuma wakati anaingia alikuwa anaonekana very soft, yani kiungo fulani ambaye anaogopa kuguswa au migongano.
Yes.
This time amekuja kuimprove na amekuja kuwaonyesha.
Ndio.
Kwenye peji yangu niliandika kwamba Jean Charles Ahoua mmoja ni sawa na, nikaacha nyie mjiulize maswali.
Ndio. Ulikuwa unamaanisha nini? Yaani pale ulipoandika Jean Charles Ahoua mmoja ni sawa na, najua kuna kitu ulitaka umalizie. Sisi tutamalizia kwa upande wetu, lakini malizia mwenyewe.
Jean Charles Ahoua mmoja ni sawa kusanya viungo playmakers wa kigeni, sio wazawa. Ukisema mzawa utampata Faila Sufi, Faisal Salum Feitoto, mwamba kweli kweli, ambaye ni top assist, ambaye ana assist huku kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara.
Yes, mwamba kweli kweli. Yeah. Ndio.
Lakini when it is come to CAF Champions League, kwenye michuano ya kimataifa, Ukija kuangalia ubora wa Jean Charles Ahoua unampata mmoja katika ligi yetu ambayo anacheza kwenye ligi ya Tanzania, sio? Lakini kwa namna ambavyo amecheza kwa sasa, kwa upande wa viungo washambuliaji, kwa maana wa playmaker namba 10 wa kigeni, hakuna anayemfikia kwa sasa.
Yes.
Hiyo ukubali ukatae, hakuna mchezaji yote ambaye atamfikia Jean Charles Ahoua.
Okay.
Kuanzia kwenye takwimu kwa upande wa ligi, nenda pale Young Africans, angalia Yanga wana playmaker wangapi. Utampata Stephane Aziz Ki, utampata Pacome Zouzoua, utampata Maxi ambaye anaweza akacheza eneo hilo, ukampata pia na Chama Clatous.
Yes. Maxi.
Lakini Jean Charles Ahoua amedominate katika kila idara, ana namba kubwa sana ya kufunga na namba za kuassist. Angalia anaenda kufanya nini pia ugenini. Tumemwona Stephane Aziz Ki amefunga jana, si ndio?
Yeah.
Tumemwona pia kina Mzize wanafunga, lakini mwisho wa siku tunakuja kuangalia kiungo pase ambaye anachezesha timu, lakini pia kuna wakati anabeba majukumu kwa ajili ya kusaidia timu. Kwa hiyo yale ambayo alikuwa anazungumzwa kwamba Simba wamepata mbadala wa Clatous na Chama, sababu yeye ndo ameenda kuvaa viatu vya Chama. Chama ameondoka Simba, Jean Charles Ahoua akaingia. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua mpaka kufikia sasa kwenye hii kota ya kwanza, kwa sababu hii sasa inaitwa kota ya kwanza hii.
Okay.
Sababu kwenye ligi ni raundi ya kwanza imetamatika.
Okay.
Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wameshacheza michezo mpaka sasa hivi mingapi? Wameshacheza michezo minne, si ndio? Kwa sababu ukijaribu kuangalia utagundua katika kila mchezo ana impact yake. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Jean Charles Ahoua mmoja, kusanya viungo wako wa kigeni wote bado hawataweza kumfikia kwa ubora wake.
Yes. Ndio. Jana Charles Ahoua.
Hawawezi wakamfikia.
Hata Pacome pia Uduzuzu agusi.
Agusi kwa sababu ya namba, lakini pia na usahihi wake akiwa uwanjani. Anaweza akapiga free kick vizuri sana ikaleta madhara, anaweza akapiga kona ikaleta athari, anaweza akafunga nje ya 18, anaweza akafunga kwa magoli tofauti tofauti.
Yeah.
Yaani ni mchezaji aliyokamilika, unajua ni full package ambayo iko kwenye ligi. Na ni nadra sana kupata wachezaji wa aina ile. Mchezaji kama Jean Charles Ahoua, umri wake ni mdogo, lakini angalia maturity yake, lakini pia angalia ametoka ligi ambayo ni bora, kwa maana ligi ya Ivory Coast, lakini ametoka kwenye timu ambayo haikuwa na ubora huu wa kushiriki michuano ya kimataifa, kwa maana Stella Abidjan, ambaye kwenye timu hiyo hawajafikia level ambayo Simba amefikia kimafanikio, walau hizo robo finali ambazo Simba amefika mara nyingi.
Okay.
Imagine mchezaji anatoka kwenye timu ambazo hazijawahi kugusa robo finali kwa katika karne hii, lakini leo yeye ameenda ndani ya Simba tayari ameshaanza kuonyesha makali yake, ameenda kuonyesha cheche zake kwenye timu ambayo inaundwa.
Ndio.
Kwa hiyo hakika ni usajili ambao umetukuka, ni usajili bora sana kwa Simba ambao unaenda kuwalipa kwa siku za huko mbele. Na sichelewi kusema kwamba Simba wasipokuwa makini, msimu ujao ofa zitamiminika mezani. Kama endapo Simba atafika nusu fainali msimu huu au akafika fainali ya Confederation Cup, kuna baadhi ya nyota wengi sana wataondoka na Simba wataanza upya.
Yeah. Ndio.
Kama watakubali kuachia wachezaji na kuwauza, wataanza upya. Lakini kama watakuwa na project ya long term plan, itabidi wa maintain wachezaji wao, wasikubali wachezaji waondoke kirahisi, kwa sababu Jean Charles umri wake unambeba pia.
Yes.
Ni kijana mdogo, he is talented, he is born to play.
Yeah.
Uwezo mkubwa alionao unasadifu yale ambayo Simba wanasema wamedhamiria ubaya ubwela msimu huu.
Ndio. Bana, endelea kufurahia maisha ya Tan Nice kwa maana ni kampuni bora inayozalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa. Ofisi ya makampuni inapatikana maeneo ya Mabibo Hostel, fika kiwandani uweze kujipatia bidhaa nzuri bora kwa gharama nafuu. Huenda unalalamika biashara yako haikuletei fedha, unashindwa kugundua ya kwamba watu wanahitaji michezo, na pool table ni miongoni mwa michezo bora sana. Fika kiwandani mapema bwana, tukuhudumie kwa gharama nafuu mno. David Pasco amezungumza hapa kuhusiana na mchezaji ambaye ameipa heshima leo hii klabu ya Wekundu Msimbazi Simba baada ya kutia goli Jean Charles Ahoua na kufanya Simba iondoke na pointi 3 dhidi ya timu ya Sfaxien. Hakika mambo ni mazito kweli kweli. Mimi sina la ziada, nyuma ya kamera ya Odo Nuru, itosha kusema salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwaheri.